Bwana. Yesu ni Bwana kwa watu ambao wametunza njia zao. Yesu ni Bwana kwa watu ambao wamelinda mavazi yao ya wokovu. Yesu ni Bwana kwa watu ambao wamekubali kujitenga na anasa. Yesu ni Bwana kwa watu ambao wamekataa kujichafua.
Bwana Yesu sana. Tunaishi ulimwengu wa sarakasi, yaani tunashindwa kutenganisha watu waliokoka na watu ambao hawajaokoka. Tukienda kwa mitindo ya dunia, Wakristo wapo humo humo.
Bwana Yesu sana. Nikienda kwa stali za dunia, Wakristo wapo humo humo. Kwani kuna shida gani mchungaji? Maandiko yanasema katika Warumi 12:12 ya kwamba msifuatishe namna ya dunia, bali nia zenu zigeuzwe. Wakati Yesu anaingia ndani ya moyo wa moto, anakugeuza, anakutoa kwa mwelekeo wa dunia, anajenga mwelekeo wa mbingu ndani ya maisha yako, anatoa mwelekeo wa dunia, anaweka mwelekeo wa mbingu, wa mbingu. Akiweka mwelekeo wa mbingu, dhambi itaondoka, utakatifu utatawala.
Bwana Yesu sana. Amen. Mimi nauliza Wakristo, mwapata wapi nguvu? Mwapata wapi nguvu? Haleluya. Jina la Yesu barikiwe sana. Ya kutembea kama mataifa. Mwapata wapi nguvu? Unapata mwingine, unapata mama mmoja ameokoka na anaheshimika, anakuchorea chonga hapa hapa, anabakisha nywele hapa, alafu Jumapili anakuambia Yesu ni Bwana. Yesu hajakuwa Bwana, na siku ile atakuwa Bwana, ataondoa dunia, ataweka mbingu. Watakaokuona wataona mbingu. Haleluya!
Bwana Yesu ni sana.
Jina la Yesu ni sana. Yaani mtu wa Mungu hatuhukumu watu, maana kitabu cha Mathayo 7:1 inasema msihukumu nanyi msije mkafanya nini? Mkahukumiwa. Lakini hatuhukumu, tunaambia ulimwengu kweli. Kama kanisa linataka kuona Yesu, liishi maisha ya utakatifu. Tuache dunia kanisani na tumulete Yesu kanisani.
Ninasema tuache kuleta dunia kanisani
na tumulete Yesu kanisani. Hii maisha ya kwenda, yaani unashindwa kueleza hao watu, yaani watu wanatoka kanisani, unashindwa kuelewa wametoka church ama wametoka club. Bwana Yesu sana. Visikati viko hapa. Visikati viko hapa. Na hao wadada wanafaa hivyo. Ndio ma-ushers na ndio ma-praise and worship. Wamepiga midomo rangi, hata kama wametafuna nyama mbichi. Yesu ni wewe, ni wewe. Praise, piga makofi yote utoke. Piga na mateke. Bwana Yesu sana. Ninashauri wahubiri wenzangu wote ambaye umeruhusu ma praise worship waliofaki dunia dunia wapige mateke watoke. Haleluya.
Bwana Yesu sana. Ni wakati wa kujenga heshima
katika mwili wa Kristo.
Ni wakati wa kujenga heshima ndani ya mwili wa Kristo. Ninasema ni wakati wa kuleta heshima ndani ya mwili wa Kristo. Wakati wa kuaibisha Kristo umekwisha. Sisi ndo tupo sasa, tunatangaza wokovu wa Bwana. Tarehe 14 tutakuwa pale nikitangaza wokovu wa Bwana. Ni lazima utakatifu udumu, watu waishie Yesu katika njia inayofaa.
Hey! Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Yesu libarikiwe sana. Yaani siku hizi baba kuna wachungaji marasta na wana profesai. Mapasta marasta babu male shaka Bwana sana. Yaani rasta zimehunga, nakwambia ukimwambia mbona unanyoa rasta, hii ni mitindo ya dunia, nakwambia hapana, usihukumu usije ukahukumiwa. Bwana sana. Hatutakuhukumu lakini tutakwambia ukweli. Nyoa rasta, weka rasta chini, inua Yesu kwa moyo wako. Haleluya.
Wakakutoa pasa,
unapiga chenga hapa mpaka huku. Bado sana. Na hiyo umeipata kwa mtu wa dunia fulani. Leo nasema mimi ni huyu, nami nichore hapa, nichore hapa.
Mara Mungu haangalii nje, Mungu anaangalia ndani. Lakini Mungu haangalii nje, Mungu anaangalia ndani. Lakini kile unachokifanya ni kinaonyesha matokeo ya kile ambacho umebeba ndani. Ila hali yako unaweka kwa kichwa chako ni matokeo ya kile ambacho mtu amebeba ndani.
Leo wakati ambapo ndani yako itamilikiwa na Yesu, watu wakikutazama nje wataona Yesu, watu wakitazama nje wataona Yesu.
Sikiliza, wanafunzi wa Yesu baada ya Yesu kwenda na kuwapatia Roho Mtakatifu, Bwana sana. Maandiko yanasema walipojazwa Roho Mtakatifu walienda mbugani wakihubiri Injili. Bwana sana.
Leo watu
Zaidi ya 5,000 walikuwa wanaokoka. Niulize, walikuwa wanahubiri Injili namna gani? Nisikilize. Injili ya mitume waliohubiri, kuna mahali walihubiri na kuna mahali walipita, matendo yao yalihubiri. Na nisikilize vizuri, Injili inayoleta watu kwa Yesu haraka si njoo kwa Yesu, ni matendo ya wateule. Matendo ya wateule yakiwa mfano bora, watu watamfuata Yesu kwa mfano bora waliouona. Tunaishi sana. Yaani kanisa siku hizi limekuwa kama pango la manyang'anyi. Makahaba wako pale pale, washiriki wako pale pale, na wanapiga viuno, yaani vinatoa vinamenywa menywa viuno, kumbe ni viuno vimetoka mahali pabaya kweli kweli, na sisi hatujui. Bwana Yesu sana.
Amen.
Mtu wa Mungu nisikilize. Mungu ni mtakatifu. Narudia tena. Mungu ni mtakatifu.
Mimi nasema Mungu ni mtakatifu.
Aha.
Na bila utakatifu
hatuwezi kumwona Mungu. God is a righteousness God. I say and I repeat again.
God is a righteousness God.
Biblia inasema katika 15, 16 na 15. Kesheni mkilitunza hilo vazi. Bwana Yesu sana. Baba, hii nguo ungetoka kwa nyumba, makunguru manne ya kuvamia, moja kuja hapa, moja kuja hapa, moja kuja hapa, kwa nyumba. Ungekuja leo shati, ungeregesha. Ama ukachukue maji ufute fu, ili watu wakiona waone shati, wasione mavi ya nini. Pia sisi tuna vazi. Swali ni kwamba tukitazama tutaona nini? Inawezekana uko hapa na kuna kakunguru ka kipepo alikunyelea na unatembea na,
lakini aliye rohoni anaona
hapa kuna harufu tofauti hapa, lakini mwenyewe hana shida. Yesu ni yule yule jana hata milele. Haba. Yaani hata hana shida, hakuna problem. Bwana Yesu. Nguvu ya kumtumikia Mungu, nguvu ya kumshia Mungu inatokana na kile moyo wako umebeba. Bwana Yesu sana.
Pia ni nguvu yako
inatokana na moyo wako kile umebeba. Bwana Yesu sana. Mungu hawekezi vitu kwa mwili huu, anawekeza vitu kwa roho.